Alexander TV for professional update.
Hello, mambo vipi?
Hello, mambo, kwa majina naitwa Keri Mnyama.
Kwa majina naitwa Rizken. Tumekuja mbele zako kukujuza kwamba
Jumamosi wiki hii tarehe 17
ndo tunaenda kuachia rasmi video yetu ya wimbo wetu wa Kijeba.
Kijeba, hivyo basi
Tunaomba support yako kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata wimbo wetu mpya Bisoshi.
Isoshi.
Olo!
Yes, bani, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambek FG. Leo tutapiga mastori na Sebastin Asukolo, nikiwa na maana ya SB Clever Brand. I mean CEO. Ko kachonjo kupata vitu vikali na vinono kutoka Alexander TV Online. Mambo vipi bro?
Fresh.
Mishe vipi?
Unyama.
Na kuona umependeza.
Kawaida.
Au ndo maandalizi yameanza?
Hapana, sio maandalizi.
Da, naona eh? Kichwa swadakta tu hapo.
Kawaida bro.
Da, au ni eh?
Kawaida bro.
Ndio ulivyozoea.
Yaani kawaida yangu kushevi.
Unashivu baada ya wiki ngapi?
Baada ya wiki moja.
Baada ya wiki moja. Da, mshiko upo kweli.
Asi kawaida.
Unashivu kwa ngapi?
Ni inbox.
Inbox. Da. Ah, tunafahamisha mashabiki unashivu kwa shilingi ngapi?
Waga na shivia kwa 2000 tu.
2000 tu. Da, na hela sana kiongozi. Naona umechomokea na jezi ya SB Clever Brand na logo iko kwa chini hapo. Vipi eh? Naona mambo si mambo.
Ya unajua jezi hapa nilivaga kipindi kile cha sherehe kwa nilishinda nayo hadi leo hivyo kisi nilivyokuja kufanya interview.
Ni full shangwe tu.
Ni full shangu.
Kwanza hongera kwa sherehe ilienda vizuri na kwa mtoto wetu pia anaendelea vizuri mpaka leo. So wewe kama wewe ulitathminije sherehe ile?
Ya nilikuwa naitathmini sherehe sio kama gisi ilivyokuja kuwa kwa sababu niseme sijui niseme nini. Unajua kuna yani niseme tu kuna wale ambao walialikwa walifika nyuma, kwa hiyo kidogo sikuulizia kwa sababu nipendaga sherehe ianze mapema na ishe nyuma. Ila sherehe ilianza nyuma na ikaisha nyuma zaidi yani.
Da. Kwa hicho kitu hukupenda.
Yaani niseme ilianza nyuma nikisha mapema.
Da, ilianza mimi kesha mapema. Kwa hicho kitu hukupenda kabisa.
Sikupenda
Unahisi nani alifelisha?
watu ambao walikuwa naalikwa.
Waliko.
Sababu ni wengi ambao hawakuperform. Kwa sababu gani? Nilivyokuwa nawaambia waje mapema, nilitarajia wakifika mapema labda sherehe ingeanza mapema na tungefika hitimisho kila mtu angeenda na rizika.
Kweli kabisa. Okay. Na tulipiga exclusive na mzee kuwa akalaumu sana kuwa Seba ametukosea sana. Hajaweka atatuwekea mambo yetu yale. Eh? Unahisi mzee alilaumu vile kwa nini?
Ya, unajua sherehe za hapa nyumbani kwetu waga zinafanywa, yani tuseme kista, nitasema kista kwa sababu waga tupende sana kushirikisha wazee. Kwa tukishachukua mambo yetu sisi tunapiga, yani tunapigaga tu mambo ya hapa hapa tu. Kwanza napendaga sana sana nyimbo za hapa kambini.
Yes.
Kwa hiyo ukiniambia eti kama nini nipige nyimbo za Kongo na nini waga sielewi hilo.
Da.
Kwa hiyo usimwambie, yani unakuta ni mzee mmoja anakuambia piga nyimbo hivi na hivi, mwambie sasa cheza, atashindwa kucheza mbele ya watu.
Da.
Ila tunachukua wasanii wanazidi kuperform, ila napendaga sana watu wanapiga nyimbo za hapa.
Kweli kabisa.
Yeah.
Lakini kwa kusema eti upende kupiga nyimbo za Kongo, kuna msanii pia tuliwahi kupigania exclusive akasema kuwa wasanii wa Kongo waga mnawatenga sana. So kwa swala kama na hilo, unaliongeleaje wewe kama director?
Ya wakisema wasanii wa Kongo waga tunawatenga sana, hiyo hapo watakuwa wanakosea. Kwa sababu gani? Mbona kuna nyimbo za Kongo ambazo zinapigwa humu sana tu kama za Belami Mkasa, Dibaba na hata Tina Brenda naye ametoka Kongo.
Okay.
Kwa niseme kazi zao zinasapotiwa huku.
Yes, zinasapotiwa lakini
Ila kuna zile nyimbo ambazo wanahitaji mzee, wanahitaga za Bolingo. Kwa nikisema za Bolingo hivyo nadhani wale wanani wazee wananielewa vizuri. Kwa yani kupiga hizo nyimbo za Bolingo kwa upande wetu si hapa kama kukiwa sherehe naga ni kubahatisha sana.
yes. Na alisema kuwa Tina Brenda kuna wasanii wa hapa kwetu wakienda kule Kongo wanapokelewa vizuri, lakini Wakongo wakija hapa waga wamewapokea kwa bashasha kabisa. Unahisi alisema kwa kauli hiyo kwa nini?
Ya labda mimi niseme kwa upande wangu ni sawa sawa, niseme kwanza twende hapa hapa nyumbani kwetu. Kwa mfano ukisema follow anatoka anakuja huku anakuja fanya kazi, lazima apokelewe.
Okay.
Lakini tukisema msanii tuseme follow tena atoke huko anarudi kule kwao, lazima hatapokelewa na ile kishindo chake ambacho alikuwa nacho.
Okay.
Ni sawa sana hapa watu ambao wako hapa na watu ambao wako Kongo. Kwanza nikiangalia watu wa hapa wanaendelea sana kuzidia watu ambao wako Kongo.
Okay.
Japokuwa hapa si ni wakimbizi, lakini Kongo niseme kwa upande fulani kuna mambo fulani ambayo anafeli kimtandao. Kwa mastaa wengi ambao wanaweza toka hapo lazima wawe na shauku ya kusikika Kongo na wakaonekana Kongo. Ila wenyewe ambao wanatoka kule, kwanza unakuta msanii anatoka Kongo ambaye tunawajua ni wawili au watatu. Sasa ambaye anatoka Kongo anakuja kujulikana hata kupitia hapa hapa nyumbani kwetu. Kwa niseme kwanza ni kitu cha kujivunia kwa sababu msanii akitoka Kongo afu anakuja kujulikana hapa, inabidi tatu tujivunie, ni kama tatu na wa brand.
Na watoa kiufupi. Da. Ko amjawatenga.
So kuwatenga pana. Ingekuwa labda ni kuwatenga, sio na nyimbo ati na Brenda gisi ilivyoenda tulisupport na nyimbo ikaenda kabisa.
Kweli kabisa.
Yeah.
Okay. Taarifa zilizopo kwa sasa hivi ni za Director Seba kwenda Mambele. Taarifa hizo zikoje?
Yala, labda niseme taarifa hizo zina ukweli ndani yake kwa sababu unadhani maposti yashapostiwa sana.
Okay.
Ya, zina ukweli ndani yake.
Zina kweli. Kwa unaanza safari yako lini?
Safari yangu kwa niseme kwanza tu nayaweka mikononi mwa Mungu. Kwa na safari yangu naanza siku ya kwanza, kama sijakosea ni siku ya kwanza.
Okay, unaanza siku ya kwanza. Vipi, ni neno gani la usia ambao ungependa kuwajuza wasanii hapa kwetu pia na madirector hapa kwetu?
Niseme tu tupendane.
Okay.
Japokuwa kazi haikosi kiki, ila kwanza tupendane. Tuache ule unafiki wa zaidi. Unajua kuna ule unafiki unamwekea mwenzako mpaka sasa yani nashinda, yani mpaka nashinda kumzuia mtu, mbona mtu jibu jamaa ananiwekaga unafiki hivi na hivi, kwa inakuwa kama inamkera sana.
Okay.
Kwa niseme tu tupendane, kama ni unafiki kweli katika kazi waga ikosekani. Mimi mwenyewe naiweka percent ya unafiki mbele, lakini kwanza tuwe tuna upendo fulani. Tusione ile bifa kusema sasa hapa ni unafiki fulani unakuja kuonesha mbele ya mtu mwingine.
Unafiki mbele.
Hapana.
Unafiki mbele.
Hapana. Yaani naweka percent kidogo ya unafiki kwa sababu ukishakuwa nafanya kazi na mtu ambaye sio ndugu yako, ni mtu ambaye ana brandi nyingine.
Okay.
Kupendana kupo, lakini ni kule kwa ya, ni kwa hivyo hivyo.
Kwa mbinde sana. Unafiki kwa mbali.
Lazima iwepo hiyo.
Bila unafiki kazi haiendi. Director.
Sebastian.
Okay, hivi kwa kazi yako uliyoifanya kwa hapa kwetu, I mean ya ushuta pamoja na director. Hivi unahisi ni kazi gani ambayo uliwahi kuidirect afu ukasema hii hapa da nimetumia akili sana kuidirect?
Kazi ni nyingi sana, kazi ni nyingi, ila inabidi nitaje kazi ambayo nilifanyaga kwa shida. Unajua kuna zile kazi ukifanya, wewe unaenda shoot tu afu unakuja na edit nini, japokuwa ulifanya kwa shida sana, ikawa tofauti, lakini naweza sema kazi ambayo nilifanya kwenye simu kwa sababu ndo kazi ambayo niseme ilinisumbua sana akili.
Okay.
Ya, kazi ambayo nilifanya sana kwenye simu ni kazi ya Kendulo, inaitwa Potea. Kwa upande wangu ile kazi ni kazi ambayo niliona kama nimesumbua sana akili kwa sababu ni kazi ambayo nilifanya kwenye simu.
Okay. Ilikusumbua sana akili.
Sana sana.
Ulihisi kulikuwa kuna changamoto gani ya kutumia simu kwa upande wa kuedit?
Ya, changamoto ambayo ilikuwa yenyewe kwanza ni yani ukiwa unatumikisha kamera afu unakuja kuedit kwenye simu inakuwa na uzito fulani ambao inakuwa nao. Kwa ule uzito nilijaribu tu kuvumilia vile na hadi kazi ikatoka, na sio ile kazi moja, kazi zilikuwa ni nyingi ambazo nilifanya kwenye simu. Ya.
Okay.
Oh.
Hivi ni nyimbo gani ambayo unakuwa unaikubali hapa ambayo ulidirect wewe?
Nyimbo ambayo waga nikubali, labda nitaje makundi ambayo naga nakubali nyimbo zao, kazi ambazo nishawahi kufanya, kwa sababu siwezi taja nyimbo moja moja ya.
Kweli.
Oh.
Unaweza kuzitaja tu, ana shida.
Hapa kuna Keyboys Music, nyimbo zao zote ambazo nimewahi kuzifanya zote zilikuwa ni kali, afu nizikubali sana. Kuna True Music, ipi zaidi nyimbo ambayo ilitembea sana kwanza niseme hivyo.
Ipi zaidi?
Ila kiupande fulani nitasema nyimbo ambayo ina maisha, yani ile ambayo inaishi. Naweza sema nyimbo ya Ngengeleche ni nyimbo ambayo inaishi na itabaki inaishi. Kwa sababu gani? Kama kwa upande wangu hapa hivi itatokea ikawa hivyo. Kwa niseme Ngengeleche kwa upande wangu kwa muda huu kwanza nimeweka tena kipaumbele, japokuwa niliweka Novemba.
Itatokea ikawa hivi. Itatokea.
Ya, lazima itatokea, sishatokea tayari, brother ashaenda na mke wake amebaki.
Ngengeleche.
Ya, inabidi hiyo hivyo.
Da.
Kuna True Music, nyimbo zao zote ambazo tulizifanya zote, hit song ambazo zilitoka zote nilizikubali.
Okay.
Kuna Bingo to Music, kuna The Dangers, kundi ni nyingi, kundi ni nyingi ya.
Okay, lakini ulisema pale Ngengeleche unaweka kipaumbele.
Ya, ile nyimbo lazima kwanza niiwekee kipaumbele kwa sababu nimetaja kundi, nikataja Keyboys, nikasema hii nyimbo hapa ni hivi.
Yes.
Nikataja True Music, nyimbo zao zote, so hit song zote nizikubali.
Okay.
Kwa nikisema Ngengeleche ina maana yake nimemaanisha kitu fulani.
Imekugusa hii.
Ya, ile nyimbo lazima iniguse.
Da. Hivi ukisikia mtaani kunapigwa ngoma Ngengeleche, eh? Wewe kama wewe fasta fasta utafikiria nini?
Ya, lazima kwanza nifikirie mke wangu.
Kwanza mke wako.
Ya.
Da, mama watoto.
Ndio.
Da. Zeni mke wako, ukiachana mke wako, wapi ufikiria?
Nifikirie shemeji yangu naye.
Shemeji yako. Kisha
Kisha watu wengine wanafuata kwa sababu ni nyimbo ambayo inahusu watu wengi.
watoto wanabaki kwanza.
Watoto sio Ngengeleche, yani tuseme ambaye anashikilia kile kichwa cha Ngengeleche ni yeye mke wangu au ule mama ule ambaye anamiliki wale watoto.
Okay?
Ya.
Yo, anakuwa anaimba Ngengeleche ngengele.
Nikilela maonja mtema. Sauti ya unyama mwingi.
Director Sebasti. Da. Okay, na kuna issue nyingine hapa ulisema kuwa ushaanzisha kundi ya SB Clever Brand. So na tunaona wewe kama CEO unataka kupama mbele. Vipi kuhusu kundi hiyo? Ndio imeishia hapo au vipi?
Ya, Ya labda mimi niseme tu, unajua kuanzisha kundi, yani tuseme natoka kwanza kuna mawazo ya mtu mwenyewe. Kwa hawezi kurupuka tu kaja sema naanzisha kundi leo na hapo hapo tu unaanzisha kundi, lazima utafeli. Kwa kabla kwanza kuanza kuanzisha kundi nilikaa nikafikiria kundi langu nitalianzisha, je, itakuwa ni kundi la watu gani kwanza? Na hao watu ambao nitawachukua watakuwa ni watu wa aina gani? Kwa hiyo niseme kabla kwanza kuanzisha kundi niliangalia watu nitafanya nao nini, na sweti kama kwa sababu nimewachukua ndio niseme labda mimi nikitoka na kundi huko imeisha. Hapana. Yaani tutazidi tu kuombeana Mungu mambo yakae vizuri na kundi bado tutazidi kuwa imara. Kuna madirekta ambao nitawaacha huku niseme au nimewaacha, watazidi kufanya kazi ya.
Yes, hivi kwenye SB Clever Brand kuna watu wangapi?
Kwenye SB Clever Brand tuseme kuna watu zaidi ya 10 kama sijakosea, ni 10.
Wote madirector.
Hapana.
Vipi? Muko maetape mbalimbali ya Mfransa, muko sijui ndo nasema kama kundi mbalimbali, vipengele, yes.
Yaani kuna vipengele mbalimbali ndani, yani tuseme ni kama lebo.
Lebo.
Kwenye SB Clever kuna madirector, kuna maphotographer, ya, na pia kuna wasanii, ila kuna baadhi ya wasanii bado hawajawekwa public.
Okay. Photographers. Audio.
Niseme kuna kundi la wasanii ndani ya SB Clever Brand ya.
SB Clever Brand. Hivi unaweza kututajia au wanachama wa SB Clever Brand?
Ya, kiufupi tuende kwanza upande wa madirector, kuna director Pelva, kuna director GM Niga, kuna director Debasto, ndo tena anaitwa SKD. Ya, kulikuwa director Sebastian, ndo mimi. Twende kiupande wa mafotografa. Photographer, kuna photographer ambaye anaitwa Weusi OG, kuna Tino OG, kuna Harry Genius ya.
Okay. Okay.
Hao ndio upande wa nani wa photographer, ila wale makaa mingi kuna Justin naye bado, yani kuna ile inbox fulani bado ipo. Ila tuende kwa upande fulani wasanii, kuna kundi ya The Dangers Music ishai kutoa nyimbo zao, ila siku hizo walikuwa kimya. Ila niseme tu God ata bless, mambo atakaa na watazidi kufanya kazi nyingi ambazo watu wataziona na watasema ndio madogo atafanya kazi.
Yes.
Kwa niseme The Dangers ina wasanii na kuna The Wolf, kuna Rankila, kuna SB Body na kuna Nedi FJ.
Okay. Okay. Medi.
Kwa hao ni wasanii wanne, ni wasanii wanne ambapo kwenye The Dangers Music.
Wa kike. Okay.
Ila tuseme wale wana member wa SB Clever ambao bado hawajakuwa tuseme wazi, yani wale ambao bado angali inbox ni wengi sana, ni wengi.
Ni wengi sana.
Kwa siwezi wataja hapa.
Da. Wengi kabisa. Hivi Director Seba unaenda Mambele huko, yani I mean Marekani USA. Hivi kuna msanii anahitaji kusapotiwa, unaweza kumuinua?
Ya, mimi niseme kwanza kwa upande wa msanii kupenda kusapotiwa. Unajua hapa nyumbani kwetu mimi naweza sema kitu kimoja. Wasanii wa hapa ni bora ukashirikiana na ule mtu ambaye anakukubali na ule mtu ambaye unaona huyu hapa nikifanya hichi atapenda, nikikosea hapa atanishauri. Kwa sababu gani nimeongea hivi? Kuna nyimbo ya Blaza ambayo tuliwahi kuifanya ile All Star yake ya safari ambayo aliimbiwa mpaka na mzee. Ile nyimbo nilipenda nionyeshe brand fulani kwa sababu sijapenda kitu alichokifanya wasanii wa hapa.
Okay.
Wewe unakuta alikuwa kwenye nyimbo ukaenda kuimba nyimbo studio, afu tena watu walikuwa ni wengi wanagombania nini kuingiza sauti, lakini ilikuwa inabana, ila tulichukua wasanii wale ambao tunawaheshimu, ambao tunaweza fanya nao kazi. Mwisho wa siku wakaja kuzingua kwenye nyimbo, kukakosekana niseme watu 7 wote ambao hawakuonekana kwenye video. Kwa hiyo ile ni kipengele ambacho kwanza kinamuumiza mtu ambaye aliwalika wasanii. Kwa hiyo niseme tu kwa upande fulani hapa, kama msanii anapenda ni msupport mimi, ni yule ambaye tulikuwa tunasapotiana naye basi tu.
Kweli kabisa. Da.
Ila ukijua kama uko kunisupport nikakuita sehemu afu kanizingua, mwanangu sahau. Nimeongea mbele ya mic kabisa hapa, mwanangu sahau.
Hauwezi kumsupport.
Sina mchango na huyo mtu kwa upande wangu.
Da.
Ila niko na mchango kwa ule mtu ambaye tunasapotiana naye, mwanangu tufanye hichi, njoo tufanye hivi, anakuja. Mwanangu twende unisaidie hivi. Bwana mimi kuna sema waga naenda afu nawasaidia. Kwa hiyo niseme tu ni kitu ambacho nimejisikia na uchovu fulani hivi kama mtu ambaye ameumia.
Okay.
Yaani kama hivyo.
Okay, labda ningependelea shemeji nao ingie neno moja au mawili kuhusiana na safari yako. Hivi uko wapi?
Nadhani yuko ndani hapo.
Ah, shemeji karibu, karibu, karibu. Karibu. Kaa hapa, siti hapa, siti hapa. Da. Ndo mama vi mwenyewe.
Mm.
Umetokea na jezi ya SB.
Ndio.
Clever Brand.
Mm.
Sauti fulani ya upole unyonge unyonge hivi.
Kawaida.
Da. Hivi unahisi ni kwa nini mtu wa karibu yako au ndugu yako akitoka kwenda Mambele watu waga wanalia?
Ndio go analia.
Okay.
Eh.
Naona kwa nini waga analia?
Si unajua tena ule ukaribu mkitengana, yani hatujui lini tutaonana.
Da.
Ndio maana watu wanaliaga ule utengano ule, kama mtu ushamzoea.
Umeona tu. Shalia. Kweli.
Na hapana, sijalia.
Haujalia.
Mm.
Lakini kama sauti da, sauti kama inatoka toka hivi kama sielewi.
Ah? Ah, ndo sauti yangu ya kawaida hiyo, wala haija change.
Mama V. Mama V.
Be.
Da. Hivi ni kitu gani utakimisi kwa kutoka kwa Director Sebastian?
Ni vingi tu, si unajua mume tena. Eh, ni vingi.
Yeah.
Kitu gani utakimisi kutoka mke wako?
Ya lazima kwanza nimimisi mke wangu na mtoto wangu.
Okay.
Yeah.
Da. Vipi siku ya kwenda Naona kwa sasa sauti kama ishaanza kuchenga chenga. Vipi siku ya kwenda kweli utaweza kusimama kweli?
Nitaweza kusimama. Eh.
Da, ujasiri wa Mike huu.
Hapana, nitaweza tu.
Utaenda.
Nitaenda.
Kuna neno huko eh? Kuna neno huko.
Ya, nilipenda niulize kama ataenda kunisindikiza au vipi ya.
Utaenda.
Nitaenda.
Da, utaweza kukaza roho.
Yaani nitaweza kabisa.
Hivi unafikiri ni kwa nini eh? Kipindi cha kwanza turudi kwanza before tuliona Yellow Bill alienda pamoja na mzee, lakini hatukuona dalili zozote eti za sijui machozi au lilia nyuma kule.
Nililia.
Lilia.
Eh.
Da. Seba akienda kweli sutaweka mrago na unageuka msiba huu.
Hapana, kawaida tu.
Okay.
Mm.
Ni neno gani ambalo ungependa kumwambia Seba mbele yetu hapo na mbele ya watazamaji wa Alexander TV?
Yaani namtakia safari njema tu, namtakia kila la heri katika safari yake, afike salama aendako.
Okay.
Mm.
Kwako Director Seba, hivi ni nyimbo gani ambayo ungependelea mke wako au anasikiliza wakati wewe haupo?
Ya labda nipendelee nyimbo ambayo naipenda mwenyewe.
Okay.
Yeah. Mimi labda siwezi mpendea nyimbo.
Wewe kama ungependelea nyimbo gani?
Unajua kuna ile kupenda nyimbo. Kwa upande wangu mimi nikisikia nyimbo fulani inanipashia hisia fulani, nyimbo ya Ngengelecha.
Okay.
Ila kwa upande wake yeye akijisikia, yani nyimbo ambayo anaipenda yeye ndo atakuwa anaisikia.
Ngengele. Unaonaje hiyo nyimbo?
Iko sawa, ila ndo hivyo tu.
Utakuwa unasikiliza.
Eh, hapana.
Hawezi kusikiliza Ngengele cha.
Naweza nikaisikiliza mara moja moja, sio sana.
Okay.
Mm.
Da. Basi Seba, hivi ni neno gani la mahaba ambayo ungependa kumwambia mke wako mbele ya watazamaji wa Alexander TV?
Uongo. Neno langu la mahaba ambalo naweza penda kumwambia mke wangu, mimi nampenda.
Okay.
Ya apige tu moyo ukonde, tutakutana siku moja.
Siku moja mtakutana. Vipi? Mama V, neno gani la mahaba ambalo ungependa kumwambia mume wako mbele ya watazamaji wa Alexander TV pamoja na mashabiki wa Director Seba?
Kama vile nilivyoongea tu, na mimi pia nampenda.
Eh? Okay.
Ya, yeye aendelee kunijali tu, kunikumbuka.
Mahaba ni nini? Ajali kukumbuke.
Eh, mimi pamoja na mwanaye. So,
Asiendi kama
asiwe kama wengine, akifika huko baada ya muda kidogo tu anatusahau.
anasahau.
Eh,
Da, naona huyu jamaa ndo zake hizo mwanangu.
Sipo hivyo.
Hawezi kumsahau.
Hapana.
Da, mwanangu wewe sikukubali kubali vile.
Yaani wewe weka tu imani itakuwa hivyo. Siwezi kumsahau mke wangu.
Da. Amesema hawezi kusahau.
ndio na mimi naamini hivyo, kwa sababu namkubali sana.
Pia amesema kuwa ipo siku mtaonana.
Yeah.
Unaamini hivyo?
Naamini yaani mtu akiwa na imani bora uzima tu, siku moja tunaweza tukakutana.
Da.
Nina imani.
Okay. Siku moja.
Eh.
Imani na matumaini hayo.
Eh.
Da. Okay. Labda kuna lolote ambayo ungependa kuwajuza mashabiki kuhusiana na safari ya mume wako na mashabiki wa Alexander TV kama neno la mwisho?
Neno la kuambia ni wenyewe tu wamtakie safari njema na wenyewe wamwombee katika safari yake afike salama.
Okay.
Eh.
Sauti fulani au pole, macho fulani, da, pole sana.
Nimeshapoa.
Hii kweli ni pole au hongera?
Inaweza ikasemekana hongera hivyo hivyo, pole, yote ni poa tu.
Yote ni pole.
Eh.
Da. Mungu, Mungu, Mungu jamani, Mungu jamani, Marekani huyu mtu mbaya sana. Mbaya?
Kawaida tu, hapana.
Da, si mbaya. Amekutenganisha lakini.
Unajua kuna kutenganisha ile kwa muda tu, lakini tena tutakutana.
Mtakutana. Da. Director Sebastian.
Sebastian.
Hivi ni neno gani ambalo ungependa kushare na mashabiki zako kuhusiana na safari yako? Pia kuwashauri wasanii wa hapa kwetu na madirector kwa ujumla.
Jana kizani nishawaambia unafiki kwanza tuache, tupendane.
Okay.
Ila niseme kwa mashabiki zangu ambapo nje ya nchi, au niseme mashabiki zangu ambapo huko ambako nakokuja, niseme tu uelewe kwanza kazi ni moja. Kama ni kipaji kitaenda tena kuonekana tu Marekani. Kama tulikuwa tunafanya hapa ni kipaji ambacho kilikuwa kinaonekana, nitasema tu Marekani kumeingia director ambaye atafanya kazi nyingi tena kubwa. Labda inawezekana mtu akaenda akakaa kwanza tuseme baadhi ya miezi fulani nipo kimya, inawezekana fuatana na niseme kwanza ambayo sikuzoea, alafu sio nyumbani kwetu. Kwa ni kama kwenda kutengeneza tena mazingira ya upya, yani kwenda kuzoeleka kule.
Okay. Okay.
Ila upande wa huku tu mashabiki zangu wakae wakijua hapa nimeacha watu ambao wanafanya kazi, na ukijua mtu ambaye anafanya kazi hawezi penda aache kitu ambacho kinaborongeka, kwa sababu kama tuliwahi kufanya kazi za hapa siku hizi tu, hapa kuna kazi ambazo tulikuwa tuna share na wanangu, labda akishoot yeye mimi na edit, labda edit yeye mimi na shoot.
Okay.
Kwa ni kama hivyo.
Okay.
Ndio kwanza ni kuonyesha tu support, kama hapa nitaacha watu ambao wanajua kazi na watazidi kufanya kazi nzuri, na naweza penda tu waunge mkono na waungane nao mkono. Kwenye kazi ya kusagi, yani tuseme kwenye maisha kusagi changamoto moja, kukubaliwa na watu wote au kukatana na watu wote. Kwa niseme tu kwa yoyote maana anaagana mkubali Sebastian, ambaye anaweza penda asimuhame Sebastian, apambane na watu wangu, watamsupport kama gisi nilivyokuwa na wasupport wenyewe.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho kuhusiana na safari yako.
Ya mimi labda niseme tu namtanguliza Mungu sana kwenye safari yangu, kwa sababu Mungu ndio muweza wa kila kitu. Kufuatana na majanga ambayo nimeyapitia, kufuatana na hali ambayo ninayoiona mbele, kwa niseme tu Mungu ndo kila kitu.
Okay.
Naweza nikaomba tu azidi kuniombea safari yangu iwe nzuri na nifike salama.
Okay.
Yeah.
Yes, ni mtazamaji Alexander TV Minutes Amos Kambek A4G. Naona kuna mtoto hapa. Anaitwa nani mtoto wetu?
Anaitwa Vicky.
Hujamtambulisha kiongozi.
Yawe hapa ndo mtoto wangu anaitwa Vicky.
Da, ulikuwa ushamsahau.
Sio kama kumsahau, ulikuwa unamuona?
Da. So mimi tu, hata watazamaji walitamani kujua pia.
Ya, huyo hapa ndo mtoto wangu ambaye anaitwa Vicky Chafujo, huyo hapo.
Kweli kabisa. Mambo. Mambo.
It's poa.
Uko poa?
Mm.
Nakuona macho fulani kama Director Seba. Utake. Okay. Yes, ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida, Minute Amos Kambek A4G. Tuliupiga mwingi na SB Clever Brand Family akiwa Director Seba pamoja na mkewe na mwanae. Behind camera niko na Director Zege, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.